Bingwa 25 wa upasuaji wa moyo kutoka kitengo maalum cha msaada cha Mfalme Salman wa Saudi Arabia ambacho kipo jijini Dar es Salaam kimeendelea na upasuaji wa moyo kwa watoto wenye matatizo ya moyo bure katika Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete. Hamisi Suleiman ana taarifa kamili.
Madaktari hao bingwa wa moyo kwa kushirikiana na madaktari bingwa wa moyo wa JKCI wanatarajiwa kufanya upasuaji kwa zaidi ya watoto 100 wenye matatizo mbalimbali ya moyo. Mkurugenzi wa upasuaji katika Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete, daktari bingwa wa nusu kaputi na usingizi, Dr. Angela Muhoza amesema kambi hiyo ya upasuaji ilianza Desemba 10 na itakamilika Desemba 18, ambapo kwa siku tatu watoto 16 wameshafanyiwa upasuaji.
Matatizo makubwa ambayo yako kwa watoto tunaita congenital heart disease, matatizo ambayo watoto wanazaliwa nayo. Kwa hiyo wanakuwa na matundu ambayo hayajazibwa, wengine wanakuwa na mishipa ambayo imekaa sehemu ambayo sio sawa, kwa hiyo inabidi kurekebisha. Lakini pia wapo wengine ambao wanakuwa na matatizo ya valve, yani milango iliyoko kwenye moyo. Kwa matatizo yote haya yanafanyiwa matibabu kwa njia ya upasuaji mkubwa. Kwa hiyo kama tatizo ni mishipa, inarekebishwa mishipa, lakini kwa wale ambao wana matundu ambayo yalikuwa hayajafunga, then yanazibwa, then watoto wanakuwa wameshapata matibabu.
Dr. Ahmed Al-Anaz ni mmoja wa madaktari kutoka Saudia. Amesema tayari wamefanya uchunguzi na kubaini baadhi ya watoto na matatizo ambayo yalichelewa kupatiwa matibabu na kuahidi kufanya kazi hiyo kwa ufanisi mkubwa.
We came here to Tanzania to do cardiac surgery for pediatric. We are 25 doctors and assistant. We came here to do very complex cases. We did so far 15 cases. We expect to do like around 30 cases. We hope a good health, and we screened more than 100 baby, and we selected around 30 cases. Those 30 cases are very complex and very difficult cases. We have our surgeon here. They are capable of doing these cases, and we did so far 15 of them, and we expect in the coming days to finish all the 30.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.